Kwa mikono na kwenda kupanda neno katika maisha yetu. Moja, mbili, tatu. Shangwe na vigelegele. Karibu sana. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nataka nishukuru meza ya vijana pamoja na meza ya mchungaji kwa kunipa nafasi hii kusimama mbele yenu masaa haya. Bwana Yesu asifiwe. Pia nimshukuru Mungu kwa umbali ambaye amenitoa. Kwa kweli kama si Mungu nisingelikuwa, ningekufa zamani sana, nikiwa na miaka 3 ningekuwa nimekufa, lakini kwa neema na kwa maana Mungu alijua sijafanya kazi alinileta nifanye, akaniwezesha nikafika. Hiyo nitawaambia siku nyingine ilikuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunaenda kujifunza nguvu zilizo juu, zilizo ndani ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikisoma Biblia nikagundua ya kwamba hakuna kipofu ambaye Yesu alimwacha. Kila kipofu ambaye Yesu alikuwa akikutana naye alikuwa anamponya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kipofu yoyote ambaye Yesu alikutana naye akamwacha. So hiyo inaonyesha kuna nguvu katika kuona. Kuna nguvu katika kuona. Na shetani amejua kuna nguvu katika kuona, ndiposa anapea watu upofu. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kitabu ya Marko. Marko 8. Marko 8:18 hadi 18 hadi 24. Hapo utapata Yesu alimponya kipofu, na alipomponya mara ya kwanza, alipomguza huyo kipofu akamuuliza, unaona nini? Akasema, naona watu kama miti wanapita mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia watu wengi wameguzwa mara ya kwanza, wanafaa waguzwe mara ya pili ili waone vizuri. Watu wengi wanaona vitu kama miti, hawaoni watu, wanaona vitu kama miti zikipita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu alimguza kwa mara ya pili. Uguzo ya mara ya pili iko na nguvu. Uguzo ya mara ya pili ndio ilifanya huyo kipofu akaona vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu anisomee Mark 18. Mark 8:18.
Marko 8:18. Biblia inasema ya kwamba mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii wala hamkumbuki. Nilipoivunja ile mikate mitano na kuwapa wale 5,000, mlichukua vikapu vingapi vimejaa vipande? Wakamwambia 12. Na ile saba kuwapa wale 4,000, mlichukua maganda mangapi yamejaa vipande? Wakamwambia 7. Akawaambia hamjafahamu bado. Wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu gani? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote wasiwasi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nimewaambia inafaa watu waguzwe kwa mara ya pili. Mguzo wa mara ya kwanza inakuwa kuja kwa wokovu. Ukiguzwa mara ya kwanza ndio kuokoka. Sasa mara ya pili, uguzo wa mara ya pili ndio unaona uzuri ulioko ndani ya Yesu. Na uguzo wa pili una nguvu, kwa maana ukiguswa kwa mara ya pili unaona vizuri, unaona kiroho, utaona vitu, utaona umbali ambaye Mungu anataka kukupeleka, na utaona Matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wameguzwa mara moja, lakini Biblia inasema inafaa waguzwe kwa mara ya pili. Yesu akawaambia, ukisoma hapo mwanzo, Yesu anawaambia mna macho lakini hamuoni. Watu wengi wako na macho lakini hawaoni. Ndio maana shetani amekuwa mjanja. Shetani anachukua, anakupea upofu kwanza ndio akudivert. Haiji kudivert ukiona, kwa maana anajua utajua ukweli. Anakudivert wakati ambapo umeona hujui ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mlevi, kuna walevi wengi wanajua neno. Mlevi anaweza kusomea Biblia, lakini kwa nini anaenda njia mbaya? Kwa sababu shetani amemfumba macho, haoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inafaa waguswe kwa mara ya pili. Yesu akikugusa kwa mara ya pili utapata kuona. Bwana Yesu asifiwe. Yule kipofu baada ya kuguswa akasema naona vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Twende Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 3 kuanzia penyewe. Hapo tunapata Petro na Yohana walikuwa wakienda kanisani masaa ya saa 9 kuomba Mungu. Sasa shetani, kitu ya kwanza, shetani anakupea upofu usione, kisha anakuja anakupea uwete usiweze kutembea, usiweze kusonga, anakublock, anakupea yaani anakuwekea kizuizi ambacho kinakuzuia usisonge. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa tunapata Petro na Yohana walikuwa wakienda kanisani masaa ya saa 9 kusali. Mtu mmoja alikuwa kipofu, watu walikuwa wanamleta kwa mlango ya hekalu. Walikuwa wanambeba wanamleta hapo ili aombe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji kama amepata atusome.
Matendo ya Mitume 3 kuanzia 1 inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ambayo iko kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaambia huyo kiwete, kwa jina la Yesu simama uende. Na yule kipofu baada ya kusimama na kuenda, hakuenda duniani, hakurudi nyuma, aliingia hekaluni. Kuingia hekaluni alirukaruka, watu wakamtambua, wakasema si huyu ndiye yule kipofu aliyekuwa pale kwenye mlango. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akikuponya inafaa utoe ushuhuda, ushuhudie mbele za watu, ushuhudie mbele za watu. Yesu akikutendea inafaa utoe ushuhuda ili ujenge mwingine hapo, ili watu wajue ya kweli Mungu anaishi. Kunaye Yesu, Yesu wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unaona shetani kwanza alikupea kipofu ili usione, kisha anakuja anakuvunja miguu. Baada sasa ya kupona macho, wewe ni kipofu. Umeona? So ukikuwa kipofu huwezi songa. Sasa hiyo amekufunga usisonge, hata yani anakuwekea limitation, ukipita hapa usipite. Ni kama wachawi huwa anafanya. Mchawi huwa anakuroga na kwa anasema watoto wake wasisome, anapata wamesoma. Hata kama wamesoma hawatapata kazi. Wakipata kazi, hiyo kazi isiwasaidie. Ndio maana unapata jamii nyingi baada ya mtu kupata kazi, magonjwa, vitu za ajabu ajabu zinatendeka kwa sababu limitation. Shetani ameweka limitation, amesema ukipita hii hauwezi pita na hili, na ukipita na hili kuna lile pale mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inafaa kitu ya kwanza, masaa ya kuomba. Petro na Yohana walikuwa wanaenda kanisani saa 9 kwenda kusali. Wewe unaamka saa ngapi kuomba? Wewe unaomba saa ngapi? Saa 9 ndio masaa ya shetani, masaa ya mapepo kucommunicate angani ni saa 9. Saa 9 za usiku shetani ana communicate, Alafu saa 3 mchana, saa 3 asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inafaa tuwe waombezi, tudumu katika neno. Maandiko inasema neno la Bwana lijae kinywani mwenyu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijawa na neno la Bwana, shetani hatapata nafasi ya kukuja kukuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shetani hana uwezo, jina la Yesu lina nguvu. Bwana asifiwe. Baada ya Petro na Yohana kumnyanyua yule kipofu, watu wakaenda kuita Mafarisayo, Masadukayo, wote wakakuja wakamwambia Petro akawaambia, si sisi bali ndiye Yesu aliyetenda. Bwana Yesu asifiwe. Unapopata uponyaji ama unapotenda jambo la ambalo si la kawaida, ama wakati ambapo unafanya jambo na linakuja linatimia, si wewe umefanya, bali ni Yesu. Usijipige kifua useme, kama si mimi, kama si mimi angesimama. Utukufu urudi kwa Mungu. Mungu ni wivu, Mungu ana wivu. Kwa maana ukishia utukufu wake anakuua na anakuondoa. Bwana asifiwe. Mungu ana wivu zaidi ya mwanaume kwa mke wake. Mungu ana wivu zaidi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Imagine wewe mtu aingilie mke wako, unajisikiaje? Haya, hiyo wivu Mungu anayo zaidi ya hiyo. Bwana asifiwe. Na kitu kingine, hiyo ukipofu ambaye shetani amekupea. Amekupea ukipofu kwa sababu una macho lakini hutaki kufuata ukweli. Ukifuata ukweli, shetani hatakupea ukipofu na hatakupea ulemavu. Bwana asifiwe. Fuata ukweli. Yesu ndiye njia ya uzima na milele. Yesu ndiye kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekuja kukuambia masaa haya, huenda shetani alikuwa amekupea ukipofu, ukipofu katika masomo, ukipofu kwa kazi, ukipofu mahali popote. Huenda alikuwa amepiga ukipofu kwa familia yenu. Leo nimekuja kukuambia ya kwamba Yesu yuko hapa, na Yesu ameshuka, na Yesu anaenda kuondoa huyo ukipofu. Yesu anaenda kukupa macho, anaenda kukufunua macho ukapate kuona, ukapate kuona zaidi na zaidi, ukapate kutafakari wema wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kiwete ambaye amekupea, wenda ni ukiwete katika jamii, ukiwete katika upande wa finance, ukiwete katika watoto, uwete mahali popote. Nimekuja kukuambia, simama ondoka, simama ondoka kwa jina la Yesu. Yesu yuko hapa na Yesu anaweza. Yesu ni mwenye nguvu na ni mwingi wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unajua, mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu mimi wazazi wangu walikuwa hawamjui Mungu. Wakati ambapo mimi ninazaliwa kama wazazi hawamjui Mungu. Kwa hivyo walinipeleka kwa misingi, kwa madhabahu. So wakati ambapo walitoka kwa hayo madhabahu wakakuja kwa msingi, kwa madhabahu ya Kikristo. Hayo madhabahu yalikuja kudai damu. Bwana Yesu asifiwe. Yalikuja kudai damu. Na hiyo wakati mimi nilikuwa mdogo. So mimi sikuwa najua, mimi nilikuwa niko tu. Bwana asifiwe. Ndio maana nikawaambia kama si Mungu nisingelikuwa. Kama si Mungu mimi nisingelikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu na pia namshukuru mchungaji ambaye ni wa nyumbani. Huyo mchungaji alisimama kwa ajili yangu. Alikuja nyumbani saa 9 usiku. Bwana Yesu asifiwe. Saa 9 usiku. Mwili inatetemeka, sijui mimi yani sikuwa najielewa. Mimi niliambiwa nilikuwa natetemeka. Wakataka kunipeleka hospitali, wakapigia pastor. Pastor akasema hiyo wakati simu haikuwa. Mama akatoka akaenda kwa pastor, akaita pastor, pastor akakuja. Pastor kukuja akaomba. Bwana asifiwe. Wakanifanyia ukombozi. Ndiposa nipo na ndiposa ninaishi. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya huyu Yesu. Kama si huyu Yesu nisingekuwa. So hivyo ndivyo ilikuwa. Mimi nikapona, nikarudi form.
Akakuwa sawa. Sasa ndio maana ninasimama kueneza injili ya Bwana, kwa maana ninatambua ukuu ulioko kwa jina la Yesu. Nguvu zilizomo ndani ya jina la Yesu ni nguvu za ajabu. Hakuna mwanadamu yeyote angeweza kufanya jinsi ambavyo Yesu amefanya maisha yako. Hakuna mwanadamu yeyote awaye angeweza kuponya maumivu yako. Wenda ni maumivu ya moyo, wenda ni maumivu ya mwili. Yesu tu ndio dawa na Yesu ndio jibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekuja mahali hapa, niko mahali hapa nikikwambia, wenda umelia, wenda umehangaika, wenda umekimbia huku kule, haujui ufanye nini. Wenda umetembea, wenda uko na mtoto anakusumbua, wenda mambo yamekuwa magumu upande wako, wenda maisha yako hayaendi jinsi unavyotaka, wenda mambo yako hayakai vile unavyopenda, wenda mambo yako yanaharibika, ukijaribu kusimamisha yanaharibika, wenda unajaribu kila mbinu lakini imeshindikana. Leo niko mahali hapa ninakuambia ya kwamba mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu katika shida zako, mwite Yesu katika maisha yako. Maandiko yanasema Yesu ndiye kimbilio wakati wa mabaya na wakati wa mazuri. Yeye ndiye kimbilio na yeye ndiye ngao na yeye ndiye kinga. Yesu ndiye atakukinga na watu wabaya. Yesu ndiye atakukinga na watu waovu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kukaribisha praise and worship. Tuimbe wimbo mmoja, alafu nimkaribishe kiongozi wa vijana. Karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, natamani kuomba, natamani kuomba, Roho wa Bwana nijaze, natamani kuomba, natamani kuomba, nimepanda milima, Roho wa Bwana nijaze, natamani kuomba, natamani kuomba, natamani kuomba, Roho wa Bwana nijaze, natamani kuomba, natamani kuomba, nimepanda milima, Roho wa Bwana nijaze, natamani kuomba, natamani kuomba, natamani kuomba, Roho wa Bwana nijaze, natamani kuomba, natamani kuomba, natamani kuomba, Roho wa Bwana nijaze, natamani kuomba, natamani kuomba, natamani kuomba, Roho wa Bwana nijaze, natamani kuomba.
Asante Yesu. Asante Yesu kwa mchana wa leo. Asante kwa neno la Mungu ambalo tumepokea kutoka kwa mtumishi wako. Tizama, amekuwa chombo tu kitakatifu kimetumika tukaweze kupokea neno hilo ambalo limetubariki. Mchana huu wa leo Yesu, mtumishi wako ninamweka mikononi mwako. Tizama maneno ambayo ameyazungumza na kuyanena, hayajanena tu kwa kutoka kwa akili zake, bali Yesu Roho wako Mtakatifu amenena naye. Mchana huu wa leo Yesu, tizama, tunaweza kuwa tuko vipofu. Tunaomba mchana huu ukatuguze tena. Kuna nguvu katika kuguzwa tena. Mchana huu Yesu, kuna wale Yesu, tizama, tumeanza mwaka, tunatamani Yesu ukanene nasi ukatuguze tena. Tumekuwa vipofu ambao Yesu, tizama, vipofu wa maombi, tumekuwa vipofu wa kufunga, tumekuwa vipofu ambao Yesu, tizama, hatujui tunatoka wapi na tunaenda wapi.
Yes.
Lakini kupitia neno lako Yesu limeweza kutufundisha.
Na limetuweka katika misingi ya kwamba Baba, wewe ni Mungu ambaye tukijiweka tayari mbele zako, tunaomba ukatuguze tena kwa nguvu zako. Asante ni kwa sababu umetenda. Liinuliwe jina lako na litukuzwe. Mchana huu wa leo nataka uinue mkono wako juu ukiwa na imani moja. Tazama, mtumishi amekuja mahali hapa, ametusomea neno la Mungu. Neno la Mungu limetuambia ya kwamba katika Marko ya kwamba tuko na macho na hatuoni, tuna masikio na hatusikii. Hata waliweza kuelezewa ya kwamba ile vikapu vilivyosalia kwa wale 5,000 waliokuwa wakila vilisalia, mliviona, ni kwa sababu hawakuwa na macho ya kuona. Na ndiposa tukapewa mfano wa ule kipofu aliyeguswa. Mara ya kwanza hakuweza kuona vizuri, aliweza kuona watu kama miti, lakini alipoguswa mara ya pili aliweza kupona. Mchana wa leo nataka tutuinue mikono yetu kwa njia ya imani, na ninapoenda kuomba kupitia kwa Mungu, tukuwe na imani moja ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, anaenda kututendea. Na mchana wa leo nataka tukumbuke huduma huu wetu wa Maranatha Faith Assembly Dagoretti Corner. Tunataka tuuombee kwa ujumla. Oh, asante ni kwa sababu yeye ni Mungu. Ninaomba nikiamini. Baba Mungu, ni asante kwa mchana wa leo, mchana ambao ulikuwa umetupatia, umetutunikia kama zawadi chini ya jua Yesu, tukiwa wazima, tukiwa wabuheri wa afya. Ingalau kuna wale wengine labda ni wagonjwa, hawajisikii vizuri nyama yao ya mwili. Mchana huu wa leo Baba, tarehe hii 19 mwezi wa kwanza mwaka 2025, ulikuwa na kusudi na sababu Yesu, tukawe hai siku hii, tukawe wazima, tukawe watu ambao tutasikia neno hili ambalo tumelisikia. Tunakuomba Yesu mchana huu, mikono iliyoinuliwa juu, tunaomba Yesu Baba, tuguze tena, guza tena Baba, ili tukaweze kukuona. Tuguze tena Yesu, tukawe watumishi wako. Tuguze tena tukaenende katika njia zako. Mchana huu wa leo wa Yesu, tunatangaza Yesu, Roho wako Mtakatifu akashuke Baba katika Baba hekalu hili, akashuke katika ukumbi huu, akashuke Baba katika Baba mahali hapa mchana wa leo, tukikuomba Yesu ukatuguze, tukakuone jinsi ulivyo mwema. Asante ni kwa sababu umetenda. Mchana wa leo tunashuka chini ukainuliwe. Mchana wa leo tangu asubuhi tumenenewa Yesu jinsi Baba Yesu ya kuweza kunyenyekea. Tumenenewa Yesu Baba zile Baba faida za kuweza kunyenyekea. Neno lako linatuambia kwamba tunaponyenyekeza mbele zako utainuliwa ndani yetu. Asante ni kwa sababu wewe ni Mungu. Tumeanza mwaka Yesu, kuna wale Yesu Baba hatujaguzwa tena. Tunakuomba Yesu katuguze tena. Guza fedha zetu tena kwa jina la Yesu. Guza afya yetu tena kwa jina la Yesu. Guza Baba jamii zetu tena kwa jina la Yesu. Asante ni kwa sababu wewe ni Mungu. Huduma huu Yesu tunauombea. Ni huduma ambao uliweka mahali hapa Yesu, ili mioyo iliyopotea, mioyo inayokutamani ikapokee kutoka kwako. Asante ni kwa sababu umetenda. Hebu tumpe huyu yetu Yesu makofi, tukimwambia ni asante kwa mchana wa leo, asante kwa neno lako, asante kwa kujibu maombi yetu, asante kwa kutupenda. Uinuliwe na upewe sifa ambayo sijaomba, Roho Mtakatifu anaenda kutuombea, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Tumpe Yesu makofi. Amen. Asante mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Mimi kama kwa binafsi nimebarikiwa na nimeinuliwa, nina imani ya kwamba pia wewe.